Mtazamaji wa Zinjibartv, karibu tena katika kipindi cha Elimika na Zinjibartv. Siku hii ya leo nimeweza kutembelea katika ofisi za Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu na ni wadhamini wakuu wa kipindi cha Elimika na Zinjibartv. Twende tukaone maana ya bima lakini pia katika bidhaa. Tutaenda kuzungumza na wafanyakazi wa Mosal Trading Enterprises kuweza kupata uchambuzi zaidi masuala ya bima. Sasa mtazamaji, ni muda wako kuweza kushiriki nasi katika kipindi hichi. Jina langu ni OJ, lakini nyuma ya kamera kuna Mswili, direkta wangu na msimamizi wa picha siku hii ya leo ni Ali Asira. Lakini pia bila kusahau, nimependeza hapa floor manager wangu Mansur Al Arawah. Ipo siku mtazamaji wa Zinjibartv, nitakuletea floor manager lakini pia director wangu ambaye ananisimamia, lakini kiupande wa kamera pia atatokea Mswili. Tutulie tu, twende tukaongee. Yep, mtazamaji wa Zinjibartv, kama nilipokujuza kwamba leo nipo katika ofisi ya Mosal Trading Enterprises, ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo hapa Zanzibar, lakini pia upande wa Pemba kule nenda Kilimandege utapata huduma zao, upande wa Unguja. Tuje basi katika jengo la Sabit Kombo. Siku hii ya leo nimekaribishwa na chai, kikombe kimeandikwa Mo Insurance. Bana hatari. Karibu sana mtazamaji. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yusuf Hamisi Omar.
Yusuf. Unacho gani hapa?
Mimi ni recovering officer wa Mo Insurance.
Masuala ya bima haya.
Masuala ya bima. Sasa
Naam, mtazamaji wa Zinjibartv, nafikiri kulikuwa kuna maswali mengi sana unaweza kujiuliza kuhusiana na masuala ya Mo Insurance. Mo Insurance ipo Zanzibar na inapatikana Zanzibar. Nenda basi katika au karibu katika Mosal Trading Enterprises. Tutazungumza masuala ya bima tuweze kuelewa bima ni nini na inapatikana kivipi na utaratibu wake. Hebu naomba utuelezee bima nzima ya Mo inapatikanaje na shughuli zake hasa ipo.
Asante. Kwa kwanza labda nianze kuelezea kwanza bima ambazo tunajishughulisha nazo kuzitoa. Kuna bima mwanzo ambayo tunatoa ni bima ya usafiri, kuna bima ya afya, kuna bima ya maisha, kuna bima ya vyombo vya gari mfano Vespa, lakini pia kuna bima ya mtoto. Naam.
Bana, nina vibe la kutosha kwa sababu natumia Mo Extra. Hebu niambie, ninapokuwa na watoto labda watano nahitaji kuwakatia bima, kuna ofa yote ambayo unayapata kutoka Mo Insurance?
Sawa, kikawaida ofa inakuwa baba, mama pamoja na watoto wanne, lakini ukiongeza labda mtoto wa tano, kampuni yetu tupo flexible, kwa hiyo tunaweza tukakutana, tukaongea, tukafanya makubaliano, kwa sababu lengo letu ni kutoa huduma mzuri kwa wateja. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana kabisa, hakuna shida.
Si ofa lakini.
Hapana, so ofa ni makubaliano, tutakubaliana, tutafanya.
Sasa mimi nilikuwa naizungumzia ofa sasa. Na mtazamaji wa Zinjibartv, nipo katika ofisi za Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo. Bana, leo nimekaribishwa kama nilivyokuambia, nimekaribishwa na kikombe cha Mo Insurance. Mimi natumia bima na nimekata bima kabisa. Sasa mtazamaji, ni wakati wako na muda sahihi sasa kuweza kuna na Mosal Trading Enterprises, bima gharama nafuu, bima isiyokuwa na masharti. Hebu tuje katika swala la bima ya biashara. Mtu anapopata ajali ya moto inachukua muda gani inaweza kuweza kurecover?
Kwa kawaida inavyotokezea ajali ya moto, maximum tunakuwa haizidi wiki moja. I mean, ndani ya siku 5 unakuwa tayari umeshahudumiwa baada ya kupitia prosesi zote ambazo zinahitajika. Kwa hiyo maximum ndani ya siku 5 inakuwa tayari umeshafanywa recover ile ajali ambayo imetokezea.
Okay. Kuna uhakika gani wa bima? Kwa sababu changamoto zinatokea, watu wanaenda hospitali lakini mwisho wa siku bima haitambuliki. Sijui unahakikishia kitu gani ambao wanakuangalia kwa sasa?
Mimi nahakikishia kwa sababu kampuni yetu inatambulika, imefuata procedure zote. Kwa hiyo once linapotokezea tatizo tunakuhakikishia kwamba tunaweza kukurecover. Kwa hiyo kwa hilo hakuna shida.
Bima iko safi na salama,
Bima iko safi na salama kwa 100%.
bima zote.
Bima zote ya gari, ya afya, ya usafiri, zote ziko salama kabisa.
Naam, mtazamaji wa Zinjibartv, nafikiri tumepata kusikia sasa alau kidogo uchambuzi wa bima Mo Insurance inapatikana hapa Zanzibar. Wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mosal Trading Enterprises ambao wanapatikana jengo la Sabit Kombo. Lakini kiupande wa Pemba kule, twende Kilimandege. Kila siku tuko hapa, lakini sasa ni zamu ya Pemba. Jiandaeni sasa watu wa Pemba. Bana, nikuchomekee ile swali.
Haina shida.
Chomekee.
Nichomekee, hamna tatizo.
Chicken chips unatumia kwa dakika 5. Chicken pox unatumia kwa dakika ngapi kula?
Sorry, rejea tena swali lako.
Chicken chips tunatumia kwa dakika 5 kula. Chicken pox utatumia dakika ngapi kula?
Hapana, sorry, siwezi kujibu hilo swali.
Kwa nini?
Silifahamu.
Sema
Umetisha.
Bana, chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo kwa hapa Zanzibar. Ukihitaji Mo Insurance, lakini pia ukihitaji vinywaji wanaingiza bidhaa zaidi ya 52. Mtazamaji, ni wakati wako sasa kuweza kuja Mosal Trading Enterprises, lakini pia ukija katika kurasa za kijamii Instagram tunapatikana Mosal Trading Enterprises, lakini pia Twitter, Facebook na halikadhalika. Jina langu ni OJ, chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises. Leo niko katika ofisi ya Mosal Trading Enterprises kuweza kujua na kudadavuliwa alau kidogo kuweza kujua maana ya Mosal, lakini pia masuala ya bima ama Mo Insurance. Leo nipo katika jengo la Sabit Kombo, lakini mara nyingine tutakutana kule Pemba, Kilimandege. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Changamka kidogo yani, kuwa na vibe au utumii. Mimi nimeona hapa kule nimekaribishwa na nini? Mo Insurance. Sasa sijui hapa umenikaribisha na Mo Passion. Una vibe la kutosha?
La kutosha tu.
Au sio?
Yeah.
Nikisema Mosal ule msemo wetu watazamaji wanaujua. Nikisema Mosal watu wanafanyaje? Mosal.
Hang.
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 Naam, tuelezee Mosal kama Mosal. Kwanza tunataka kujua Mosal ni nini?
Mosal ni kampuni iliyosajiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Mosal Trading Enterprises ni kampuni inayozalisha mchele, sembe safi pamoja na maharage. Na pia Mosal Trading Enterprises ni kampuni inayosambaza bidhaa zote za Mohammed Enterprises, bidhaa zikiwemo takribani 52.
Hii mpya leo. Bidhaa ngapi?
52
Ikiwemo
ikiwemo vinywaji. Tuna Mo Passion
kama mmenipatia mimi hapa. Naona vibe langu leo vibe la Kizanzibari kabisa.
kabisa, tuna Mo Chungwa, tuna Mo Potelo, tuna Mo Pride na vinywaji vinginevyo, na maji ya maisha pia yapo. Bidhaa nyingine tuna unga. Tuna unga SBF ambao unatumika kwenye viwanda. Tuna unga HBF ambao unatumika majumbani. Tuna mafuta. Tuna sabuni Mo Halisi, Mo Poa, Mo Taifa, Mo Boom,
Hebu twende Mo Poa na Mo nini?
Mo Taifa.
Mo Taifa. Kwa maana ukizungumza masuala ya Mo Taifa manake taifa lote hili au inakuwaje?
Taifa lote tu.
Hatari, imetisha sana.
Na hiyo ndo Mosal. Na pia tuna sabuni za miche kama Superwash. Tuna sabuni za mche Mo 29. Bidhaa zetu ni nzuri sana na huduma zetu ni nzuri. Popote utapoweka oda yako unaletewa.
Sasa samahani kidogo kabla hujaendelea, unajua sasa hivi wadada wengi wanapenda masuala ya ngozi kuweka sawa. Wadada wengi wakiwa wakilalamika kwamba vipodozi labda foundation na poda nyingine za aina tofauti zinawachubua au zinawatoa madonda, sometime mtu anakuwa anakosa ile haiba yake ya uso. Sasa katika Mo tumeona vipodozi. Je, kuna uhakika gani mtu akuweza kupendeza lakini pia ngozi yake ikawa nyororo?
Vipodozi vyetu ni vizuri na havina madhara yoyote. Binafsi hata mimi umeniona nina vidonda?
Naona unatisha hapo.
Kabisa. Vipodozi vyetu ni vizuri, ni salama. Utumiaji wake vinang'arisha ngozi vizuri na havina madhara yoyote.
Shukran sana.
Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, nafikiri tumeweza kupata kudadavuliwa kidogo ama kufahamishwa, na leo natumia Kiswahili fasaha, kufahamishwa masuala ya Mo Insurance, lakini pia tumefahamishwa masuala ya bidhaa zote za Mo kwa hapa Zanzibar. Ukihitaji bidhaa ni wakati wako sasa, nenda pale Mosal Trading Enterprises, ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mohammed Enterprises kwa hapa Zanzibar. Lakini pia ukienda Pemba kule, nenda Kilimandege, utapata bidhaa zote na za kutosha. Kama alivyosema kwamba wana bidhaa zaidi ya 52. Bidhaa zaidi ya 52 kama sikosei, sasa zimeshaingia Zanzibar. Ni wakati wako sasa, wenye maduka, lakini pia hata matumizi ya nyumbani, njoo Mosal Trading Enterprises. Mimi nina vibe la kutosha kwa sababu natumia More Passion. Alafu sasa mimi ni Simba kindaki ndaki. Nikisema Mo tunasema hang. Tukutane tena mara nyingine. Nikuchomekee ile swali langu, nimekumbuka.
Sawa, nichomeke.
Kuchomekee?
Chomeka.
Kweli?
Kweli.
Hebu niambie, kati ya biriani na pilau ipi inatumia mchele?
Vyote vinatumia mchele.
Nimetisha.
Nimetisha.
Siku yangu leo sio nzuri, mbaya sana. Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, nafikiri umeweza kupata alau kidogo basi masuala ya Mo Insurance, lakini pia katika swala la bidhaa zote za Mo. Hapa nilipo ni nyuma ya ofisi za Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo Mohammed Enterprises kwa hapa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa kule Pemba, Kilimandege, kiupande wa Zanzibar ama Unguja, hapa njoo basi jengo la Sheikh Sabit Kombo. Sina la ziada mtazamaji wangu wa Zinjibar TV. Nyuma ya kamera siku hii ya leo yupo Mswili, lakini pia director wangu mchanganya picha kabisa ni Ali Asira, lakini pia floor manager ambaye ameweza kuniweka hapa ukaweza kuniona tamaman kabisa mtazamaji wangu ni Mansur Al-Arrawah. Shukrani sana Sheikh Salim Marizia, mkurugenzi mkuu wa Zinjibar TV, popote pale ambapo unatuangalia. Lakini pia shukrani sana watazamaji wangu ambao mnadondosha comment. Shukrani sana Hannat Hafiz, lakini pia asante sana Milax ama Brizo. Shukrani sana Abduveni, shukrani sana Zanzibar Club. Lakini pia shukrani sana watazamaji wangu popote ambapo mnatuangalia ambao hamwezi kucomment. Sina la ziada siku hii ya leo. Jina langu ni OJ. Nimekata bima na gari yangu pia ina bima. Tukutane tena mara nyingine.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.